Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi samiil alimi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, thumma amma ba'du. Na ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biidhnillahi tutazungumzia dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti. Dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naam, ndugu zangu watazamaji, tukianza na dalili ya kwanza katika dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti ni kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, kiuno na kifua kubana. Hii ni dalili ya kwanza katika dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, kiuno na kifua kubana. Taib. Ama dalili ya pili ndugu zangu watazamaji ni mapigo ya moyo kwenda mbio. Mapigo ya moyo kwenda mbio kama mtu mwenye presha, lakini ukipimwa hauna presha. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti. Dalili ya tatu, kujihisi, yani kuhisi kizunguzungu mara kwa mara. Kuhisi kizunguzungu mara kwa mara ni katika dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti. Kuhisi kizunguzungu mara kwa mara. Ama dalili ya nne, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito ni katika dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti. Jini ifiriti. Naam. Ama dalili ya tano ni kupenda matusi au ugomvi. Kupenda matusi. Ukimwona mtu anapenda sana matusi, anapenda sana ugomvi, akiongea maneno mawili tatu, neno la tatu anatukana, anapenda sana matusi, huyu mtu ameathirika na jini ifiriti. Au anapenda sana ugomvi, jambo dogo anataka mgombane, huyu mtu ameathirika na jini anaitwa ifiriti. Dalili ya sita ndugu zangu watazamaji ni kutopenda ibada na kupenda maasiya. Kutopenda ibada na kupenda maasiya ni katika dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti. Kutopenda kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kujistiri, kusikiliza Qur'ani au kusikiliza mawaidha, bali unakuta mtu anapenda maasiya kama zinaa, ulevi, kamari, wizi, matusi wa ila madhalika. Ni katika dalili za mtu aliyeathirika na jini ifiriti. Ama dalili ya saba ni hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Ukimwona mtu anakuwa na hasira hasira mara kwa mara, uvivu, hofu bila ya sababu ya msingi, manake hajatishwa, hajakutana na kitu labda kimemshtua, lakini anakuwa ni mtu wa hofu hofu, mtu wa hofu mara kwa mara, basi ni dalili kwamba mtu huyu ameathirika na jini ifiriti. Hii ni dalili ya saba. Dalili ya nane ndugu zangu watazamaji, kukosa usingizi usiku au usingizi mzito mpaka swala ya subhi ikakupita. Ukijiona usiku haupati usingizi ndugu yangu mtazamaji, au unapata usingizi mzito mpaka swala ya subhi ikakupita, hiyo ni katika dalili ya kwamba umeathirika na jini ifiriti. Tayib. Dalili ya nane, taban, dalili ya nane ni kupenda vitu vya kipuuzi kama muziki, magazeti ya udaku, vipindi vya TV ama redio visivyo na maana. Ukimwona mtu anapenda vipindi vya TV ama redio visivyo na maana, ni dalili ya kwamba mtu huyu ameathirika na jini ifiriti. Ama dalili ya tisa ni kucheka, kulia au kutingishika bila ya kutaka. Unakuta mtu amekaa anatingishika lakini hataki, au anacheka bila ya kuchekeshwa, au analia bila ya kulizwa. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu mtu ameathirika na jini anaitwa ifiriti. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli ya Mponda Media. Ama dalili ya kumi, dalili ya kumi ni kuwa na nguvu sana akipandisha. Kuwa na nguvu sana. Ukiona ndugu yenu au wewe mwenyewe ukipandisha, basi unakuwa na miguvu ya ajabu sana. Ni katika dalili ya kwamba wewe umeathirika na jini ifiriti, kwa sababu ifiriti ni katika jini ambaye ana nguvu kweli kweli. Yaani ifiriti ana nguvu ambazo majini wengine hawana. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya 10. Ama dalili ya 11 ni kuongea lugha tofauti akipandisha. Ukiona ndugu yenu akipandisha anaongea lugha tofauti, ana uwezo wa kuongea lugha hata 7 au anaweza akaongea lugha hata 3 tofauti ambazo akishatoka yule shetani hawezi kuongea zile lugha, basi ni dalili ya kwamba mtu huyu ameathirika na jini ifiriti.